Mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bana, leo niko hapa Mbalizi kwa ajili ya kuzungumzia dabi inayokwenda kupigwa Machi 1 kule Zanzibar. Sasa niko na kiongozi wa Simba hapa katika wilaya ya Mbalizi.
Wilaya
Sijaelewa vizuri. Hebu kwanza kiongozi nijitambulishe, alafu wewe tuelezee, maana unajua sisi tunajua wilaya ya Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, lakini unakuta ukienda polisi wanakuambia wilaya ya kipolisi. Nyinyi ikoje?
Kwa majina anaitwa Ayas Yusuf na wengi wameshazoea kuniita Mr. Asia au Asia. Mimi niko Mbeya vijijini na ni kiongozi wa Simba wa tawi la Simba Msako Mkali Mbalizi, tawi kubwa ambalo ni tawi tunaweza tukasema ndio shingo au ni roho ya mkoa wa Mbeya kwa namna moja au nyingine. Na Simba tulikwenda mbali tukaamua kugawa kanda, kama vile unaona kanda ya kipolisi labda Tarime, labda wapi. Kwa hiyo hata Simba pia tulikwenda tukagawa kanda zetu. Kwa hiyo sisi tunasema ni Simba wilaya ya Mbalizi, lakini kuna wilaya ya Mbeya jiji na kuna wilaya ya Mbarali na wilaya ya Kyela vile. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa Simba wilaya ya Mbalizi.
Okay. Kuna dabi ya Machi 1.
Yeah.
Nadhani ni wiki hii Jumapili.
Yeah.
Kama kiongozi wa Simba, hebu tuambie uzoefu wako kuhusiana na dabi hizi Simba inapokutana na Yanga. Uzoefu ukoje hapa katika ushindi upande wa Simba?
Mara nyingi dabi ya Simba na Yanga si mchezo mdogo kama watu wengine wanavyochukulia. Hata kama mmoja anaweza akawa mbovu kiasi gani, lakini ule unyonge kuna wakati huwa unakwisha. Anaweza akawa mbovu Simba, lakini Yanga yuko vizuri. Pindi wanapokutana, basi yule anayeonekana mbovu kwa wakati huo anakuja anakuwa imara zaidi. Kwa hiyo kifupi, dabi si mchezo wa kuweza kuuchukulia kiurahisi kwa mashabiki wote, na ndio maana huwa inapelekea mashabiki wengi wanaokwenda na matokeo kichwani, moyoni, wakifika uwanjani wengi huwa wanaanguka kupoteza fahamu, na hata watu wengine, wakati mwingine kwa wale ambao wanakuwa majumbani vibandaumiza, wanafikia hatua wanapoteza maisha.
Okay. Umezungumza vizuri, lakini sasa turudi kwenye uwanja ule ambao mechi inakwenda kupigwa pale. Ni timu gani unadhani ina uzoefu sana na uwanja kati ya Yanga na Simba?
Zanzibar kwa historia, Zanzibar wanasema ni moyo wa Yanga, kwa sababu ukiangalia Amani Karume pamoja na Mama Karume wao ni members wa Yanga ambao wanajionyesha dhahiri. Kwa hiyo wanachama wengi sana na mashabiki wengi sana wa Yanga wako Zanzibar, na Yanga wanajipa jeuri hiyo kwa sababu wanajua kabisa kwamba tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumwangusha mnyama. Lakini historia katika soka haipo hivyo. Nafikiri watu wanaweza kukumbuka mashindano ya kombe la Afrika Mashariki. Kipindi hicho tulikuwa tunasema kombe la Afrika Mashariki, walikuwa wanacheza vilabu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, na hata wakati mwingine walikuwa wanaweza wakawachukua watu kutoka vilabu vingine kutoka Malawi. Kulikuwa na fainali ilichezwa pale Zanzibar. Nakumbuka fainali ile, mara ya kwanza kabisa Simba anakwenda anamwangusha Yanga, David Mwakalebela anakwenda kupiga penalty, ni mtu wa mwisho, lakini alikosa. Na hata alipokuja mashindano haya ya Mapinduzi, Simba pamoja na Yanga walitumia vijana wadogo wadogo, kwa sababu walikuwa mashindano yale hawajayapa kipaumbele sana, lakini kwa matokeo ni kwamba Simba walikwenda walimwangusha Yanga tena. Kwa hiyo Simba kwa upande wa mashindano yanapopelekwa Zanzibar, Simba mara nyingi wanaibuka kinara.
Hii ni kwa uzoefu sasa, kwamba Simba wanaibuka kinara.
Hiyo ni kwa uzoefu sasa yeah.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia nini sasa katika mchezo huu? Simba wanakwenda kufanya vitu gani kule?
Kwa mfano kama saizi kuna kitu tunaita mind game, imekuwa zinapita taarifa tofauti tofauti kwa ajili ya kuwadhoofisha mashabiki Upande mmoja na upande mwingine. Leo hii mashabiki wengi wa Yanga wanajipa nafasi mpaka wameshatoa jina kwamba ule uwanja wa Amani ni machinjio. Labda wanatafsiri hivyo kwa kuwa Simba alipoteza kwenye fainali ya Confederation iliyopita. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba Simba ule uwanja kisaikolojia atakuwa ameshuka sana, la wanaendelea moja kwa moja na kuupa jina ule uwanja unaoita Guantanamo, maana ni machinjioni. Lakini kwa upande wa Simba nina imani kabisa viongozi wameshaitambua hilo, na ndio maana kuna pita figisu za kila aina za ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Na kwa saizi kwa sababu bado hatujaingia uwanjani, kwa hiyo nje ya uwanja kisaikolojia wengi tunakwenda tunajaribu kuzoofishana, wa upande huu anawadhoofisha upande huu na upande huu wanakwenda wanawadhoofisha upande huu, lakini na imani kabisa Simba safari hii iko imara na game hii inakwenda inshallah, na imani Simba atakwenda ataibuka kidedea.
Kwa nini inapofika dabi ya Yanga na Simba inakuwa na mambo mengi? Kuna wakati ile dabi iliahirishwa mara kadhaa, nakumbuka mara sio wamesema wameona sijui basi limeingiza mbuzi mara nini. Yaani kwa nini haya mambo yanatokeaga sana kwenye hii dabi? Shida hapa inatokea nini? Inakuwa ni nini?
Na shida kubwa ni siasa tu iliyoingia katika soka. Soka letu la Tanzania kwa sasa limeingiliwa na siasa. Kwa hiyo utakuta timu hii kama nilivyokueleza pale awali, hakuna mchezo mdogo, dabi ndogo kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hata Yanga wenyewe huwa wanajua kabisa na Simba wenyewe huwa wanajua kabisa, naweza nikawa imara leo, lakini ninapokwenda kukutana na Simba hauwi mchezo rahisi rahisi. Mathalani kama utakumbuka ile sare ya goli 3-3 iliyokuwa imepigwa uwanja wa Taifa, Simba alikuwa na timu dhaifu sana, na ilifikia hatua Simba alichezesha wachezaji kutoka kikosi B waliokuwa wamepandishwa, lakini baada ya game kuna baadhi ya wachezaji walijiapiza wa upande wa Yanga kwamba game hii tunakwenda kufanya mauaji ya kutisha, na lengo lilikuwa ni kurudisha zile goli 5-0 ambazo Simba alikuwa amekwisha mpiga Yanga kwa kipindi cha awali. Sasa kwa game ile ambayo ilikuwa inachezwa uwanja wa Taifa, kwa kikosi kile walichokuwa nacho Simba, kikosi dhaifu kabisa cha vijana wadogo wadogo, wakina Jonas Mkude, wakina Singano. Kwa hiyo ilionekana kabisa kwamba Simba haitaweza kufanya chochote, lakini mpaka tunakwenda half time Simba ameshakufa goli 3. Kwa hiyo na watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Simba game hii atakwenda atapoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli, lakini kwa maajabu, kwa kikosi kile kile waliporudi baada ya kutoka kwenye vyumba vya kuvalia, wale vijana walikuja walipindua meza, wakaonyesha maajabu, zile goli 3 zikarudi, na mpaka mara ya mwisho ubao unasomeka ni goli 3-3. Na nikurudishe juzi tu hapa, Simba alikuwa imara sana na alikuwa anacheza na Yanga ambayo Yanga ilionekana ndio inaanza kujengwa upya, wakiwepo wakina Mapinduzi Balama, wakina Kaseke, lakini game hiyo Simba mpaka half time anaongoza goli 2-0. Baadaye Yanga wanakuja wanafanya maajabu, wanafanya comeback, wanapiga goli 2 na wao, game inaisha goli 2-2. Kwa hiyo mchezo wa Simba na Yanga mara nyingi si mchezo mdogo.
Okay. Bila shaka kwenye nchi za wenzetu dabi hizi zipo, si ndio?
Ndio.
Kwa uzoefu wako, dabi za wenzetu kule zinafigiswa kama sisi huku Tanzania?
Yeah. Na dabi za wenzetu si kama dabi zetu. Dabi zetu sisi tumeingiza siasa sana na tumeingiza uswahili sana. Wenzetu wale wako viwango vingine kabisa. Kwa hiyo labda dabi zetu zinaweza za nje ya bara la Afrika zinaweza zikawa tofauti na za sisi wa Afrika. Wenzetu Ulaya dabi zao at least wanakwenda kisomi zaidi, kitaalamu zaidi, sayansi zaidi. Lakini soka la sisi wa Afrika, ukienda South Africa, ukija Misri hapo utaona kabisa dabi yao ndio inakuwa na nguvu sana, lakini haina siasa kama dabi yetu ya Bongo. Dabi yetu ya Bongo imeingia siasa zaidi, Uswahili zaidi. Kwa hiyo kuna kipindi hata ladha ile dabi huwa inakwenda inapotea.
Okay. Mimi nikushukuru sana kiongozi wa Simba kwa machache tumezungumza, lakini tunapokaribia dabi tutakuja tukutane tena tuzungumze mtazamaji wa Master Voice Online TV, tutakusogezea tena kiongozi wa Yanga siku za hivi karibuni.
inshallah. Karibu sana
Leo tunazungumza na kiongozi wa Simba katika wilaya hii wenyewe wanaita ya Mbalizi, wilaya ya Mbalizi kwa maana ya michezo ya Simba ya Mbalizi, lakini pia tutakutafutia na viongozi wa Yanga siku zitakapokuwa zinasogea.
wilaya ya kimichezo ya Simba,
Karibu sana, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana.